Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mrembo Wema Sepetu kutokea Tanzania, mmoja kati ya waigizaji maarufu na wanaopendwa sana kwenye movie zao ambazo wanakuwa wanatoa na wanafuatiliwa kweli. Sasa tunafahamu kwamba Wema Sepetu ashawahi kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz enzi hizo, wakati Diamond anatoka kwenye game ya muziki. Sasa unaweza kwamba mahaba kati ya Wema Sepetu pamoja na Diamond yamepamba moto sana. Kuna posti moja ambayo Wema Sepetu aliposti kwenye Instagram yake, alikuwa amevaa gauni fulani hivi ambayo lina mpasuo. Sasa akawa ameambatanisha hizo picha mbili, akawa anaonekana amesimama amepangana, yani amekaribiana design kama hivyo. Alafu background ilikuwa ni kama kwenye ukumbi fulani ambapo kuna shuka ama kuna yale mapambo ya zile nguo ambazo huwa zinawekwa, ni rangi fulani hivi kama nyeusi nyeusi hivi. Alafu amevaa wigi fulani hivi ambayo ni ya rangi nyeusi, akawa ameiposti. Diamond Platnumz alienda kwenye hiyo posti na kuandika maneno yafuatayo: na kwa kuwa unajua hizo picha ninazozikubali basi wanifanyia kusudi. Diamond akaweka emoji fulani hivi, na emoji ya kwanza afu emoji ya pili akaweka ya mkono kiduara hivi, kidole gumba na kidole cha pili cha shada vinagusana, alafu vile vitatu vinakuwa vimesimama. Kwa hiyo anamaanisha sisi wawili kama tumeungana hivi. Watu wametafsiri tofauti hiyo emoji kwamba hawa watu bado wako pamoja. Utawekaje hiyo emoji ya vidole viwili kuungana vinatengeneza kama sifuri kwa maana ya kushikana, alafu vingine vikawa vimeachana. It means kwamba bado tuko pamoja, ama kiurafiki au kimapenzi. Sasa watu wamezungumzia hiyo issue wakasema hawa watu wako fresh, wako pamoja, na wote tunafahamu kwamba Wema Sepetu alishathibitisha kwamba yeye atakuwa ni mmoja kati ya watangazaji kutokea Wasafi TV na atakuwa na program yake pale, ingawa hakuweka wazi ni program ya aina gani, lakini watu wakahusisha kwamba huyu ataenda kufanya kipindi cha mahaba. So Diamond akawa amewachanganya watu kwenye hiyo kauli, lakini muda si mrefu Wema Sepetu akaja tena kureply, akawa amerudia tena kumcomment kumjibu Diamond, akaandika ati Diamond Platnumz, akamtagi sio sana bwana, dots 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 kidogo tu, akaweka tena dots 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 kama tatu hivi, akachana emoji yake moja hivi. So watu wakaibuka na maneno na kuandika mambo yao mbalimbali kwenye Instagram. Au star Bongo Flava Diamond Platnumz ameshindwa kujizuia baada ya mpenzi wake wa zamani malkia wa Bongo Movie Wema Sepetu kutupia picha yake na kumtagi akisema I'm in love with you, there is nothing that I would not do. Hiyo ilikuwa ni ile caption yake kwenye Instagram, aliandika maneno fulani hivi. Sasa watu wakahusisha kwamba jambo hilo, kwa maana hiyo posti hiyo ya Wema Sepetu kwenye Instagram yake ni jambo ambalo linamuibua Diamond na kuanika rasmi mahaba yake na Wema Sepetu. Haya majiri ikiwa ni saa chache baada ya Wema Sepetu kuposti kipande cha wimbo wa Diamond Platnumz aliyomshirikisha star wa Marekani Omarion, ngoma inaitwa African Beauty, na kumfagilia kwa kazi nzuri aliyoifanya. Sasa kwa mujibu wa mashabiki wa master hao, imeonekana wamesharudiana na sasa wanaanza kuanika uhusiano wao again. Hivi karibuni Diamond ameachana mama watoto wake Zari the Boss Lady kwa kile kinachodaiwa sababu kuwa Diamond amezaa na mwanamitindo Hamisa Mobetto, lakini si hivyo, sababu kubwa ikionekana ni ile kupetipetiana kwenye ule usiku wa maromboso kati ya Diamond pamoja na Wema Sepetu. Si Zari peke yake, tukuja kuona story kubwa sana ambayo ikaibuka mgogoro. Kuna warembo wengine behind the scene walionekana kukerwa sana na hiyo issue ya Wema kuonekana akiwa na Diamond. Yote 9 10 watu walipokuja kusema hawa watu hawa ni yale maneno ambayo ameuelezea ule wimbo wa African Beauty kati ya Diamond featuring Omarion. Let's be back to read. Aliandika Chibu naweza, Chibu najua, keep done what you do and I live your dream. Bonge moja la track, na hongera sana kwa kumezesha Omarion Swahili. I can't imagine kazi uliokuwa nayo. Salute kwako. The video be on YouTube, ladies and gentlemen. I keep repeating, link on his bio, link on his bio, Diamond Platnumz, Diamond Platnumz, Diamond Platnumz, Diamond Platnumz. Alimtagi kama mara 4 hivi. Picha tazitwanga kisela, posti Insta wanga kwa kera, tatizo wanga wa Insta hawakawii kukukera wewe. Emoji fulani hivi, hashtag African Beauty ni mashairi tu ambayo Diamond ameimba kwenye ule wimbo wake wa African Beauty. Baada ya chari kimoja na vitu kaa hizo vinaendelea. So wewe unazungumziaje? Je, hiyo ni dalili kweli Diamond pamoja na Wema Sepetu inaweza kuwa kweli mapenzi yakarudi? Mimi sijui. Sisi yetu ni masikio na macho, na wewe pia unayo nafasi kubwa ya kuachia maoni yako chini ya video hii. Mimi naitwa Madi Rashidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.